Kumbuka tarehe 29 Julai, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua mkakati wa uchumi wa kidijitali wa Tanzania, Tanzania Digital Economy Strategy ya miaka 10, 2024 2034. Na sisi TEHAMA na mawasiliano tunakuwa ma drivers wa uchumi, kwa maana ni sekta mtambuka inayosaidia sekta nyingine kuweza kubadilika kutoka kwenye ufanyaji kazi wa awali kuja kwenye ufanyaji kazi wa kidijitali. Sasa wenzetu wa Honora ni kampuni ambayo ilinunua kampuni ambayo ilikuwa inafanya biashara kwa jina la Tigo hapa Tanzania. Na kampuni hii inafanya kazi Madagascar, Comoros, Tanzania, Senegal na Togo. Kwa leo walikuja kuzindua jina lao jipya ambao watatumia kwenye biashara kwenye nchi zote hizi tano. Na kama ulivyosikia pale kwenye takwimu kwamba zamani ilikuwa mawasiliano ni kitu cha kuzungumza mtu mmoja na mwingine, lakini baadaye mawasiliano kutokana na innovation yamebadilika. Leo tuna watumiaji zaidi ya milioni 60 wa huduma za fedha kupitia kwenye simu, ambao kwa wenzetu wa Tigo ile Tigo Pesa sasa itakuwa ni Mixx by Yas. Kwa hiyo tunaona uzinduzi wa brand hii kwanza utaunganisha nchi za Kiafrika, lakini la pili unaendelea kuweka msingi wa utekelezaji wa uchumi wa kidigitali wa taifa letu. Na wote mnafahamu matumizi ya TEHAMA yanavyoongezeka, wote mnafahamu matumizi ya internet yanavyoongezeka, wote mnafahamu financial inclusion, jinsi Watanzania wanavyotumia mitandao ya simu kuweza kujikita kwenye sekta ya fedha rasmi kuliko ilivyokuwa pale awali. Kwa ni matumaini yangu kwamba uzinduzi huu wa brandi mpya hii ya Yas utashirikiana na brandi nyingine zilizopo kwenye soko kuweza kumsaidia Mtanzania kuongeza mawasiliano. Na umesikia moja kati ya kitu ambacho makampuni haya yanachangia ni asilimia 1.25 ya mapato yao ghafi, ambazo ni pesa zinaenda kwenye mfuko wa UCSAF. Na UCSAF kazi yake ni kupeleka minara kwenye maeneo ambayo yasingepelekwa minara kwa sababu hayana mvuto wa kibiashara. Kwa umeona hawa wenzetu wa Yas ni moja kati ya watu ambao wanajenga minara, na kuna mradi ambao unaendeshwa wa minara 758 ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua mwaka 2023 mwezi Mei na unaisha mwaka 2025 mwezi Mei, na hawa Yas nao ni moja kati ya players. Kwa ni matumaini yangu kwamba hawa Yas watakaoendelea kufanya biashara nzuri Tanzania wataendelea kuongeza mapato yao, na kuongeza mapato yao maana yake wana contribute kwenye GDP ya taifa letu, lakini wana contribute kwenye mapato ya kikodi ambao umeona kwa miaka mitatu mfululizo wame contribute takriban trilioni 1.08, na wataendelea contribute kwenye mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao utasaidia kuweza kukuza uchumi wa kidijitali.